Tumeshaongea na Lulu na ameweza kueleza mambo mengi ambayo ame experience huko, ameweza kuongelea tofauti ambayo ameiona na hapa kwetu Tanzania kwenye upande wa tuzo, sio tu za filamu lakini tuzo kwa ujumla na experience yake kwa ujumla. Lakini niko na wazazi, nafikiri bila hawa leo tusingeweza kumjua Lulu. Tumezoea kuongea na mama Lulu na nafikiri kwenye Take One mshawahi kumuona na ameweza kuongea mengi sana experience yake na vitu vingi, lakini leo kwa mara ya kwanza na hata mimi ni mara ya kwanza nakutana na baba yake mzazi Lulu. Nafikiri ndio mzee Michael.
Ndio, marahaba sana.
Shikamoo baba. Nimefurahi sana kuongea na wewe siku ya leo.
Asante.
Unajisikiaje kwanza leo? Wanasemaga watoto wanakutanisha wazazi. Leo kwa mara nyingine kuweza kukutana tena na mama Lulu kupitia Lulu.
Kwanza awali yote ni mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa yote haya, na kama ilivyo title ya sinema yake Mapenzi ya Mungu, mimi nataka niamini katika hili kwamba ni mapenzi ya Mungu.
Kabisa.
Basi ndio ni mapenzi ya Mungu.
Ni mapenzi ya Mungu. Baada ya miaka mingapi?
Actually sio kwamba hatuonani.
Yeah.
Hapana, tunaokutana. Mimi naishi Moshi Kilimanjaro. Wanakuja hata Christmas
Niliona Christmas kwenye picha.
tumesherehekea nyumbani kijijini kabisa. Ya, huwa tunakutana. Lakini yani ile kwamba yeye mara nyingi sana anaishi Dar es Salaam, mimi naishi Kilimanjaro.
Okay, you have another family huko.
Yes, I have another family.
Okay, na ukimwangalia Lulu wa sasa, Eliza, ulitegemea kwamba atakuwa huyu mtoto ambaye unamuona sasa hivi? Wewe kama mzazi kuona kamera zote ziko mbele kwa sababu ya mwanao, kuna watu ambao wamejitoa wameenda airport kwa sababu ya mtoto wako, na hivi vitu vyote ambavyo vinaendelea, ni kitu ambacho uliwahi kukitegemea kwenye maisha yako?
Hapana, kwa kweli sikutegemea kitu kama hichi. Nilitegemea opposite yake. Mimi niliona kama kuingia kwenye hii mambo ya uigizaji na nini, niliona kama amepotea njia. Kwa sababu niliona kwamba ile inachukua muda wake wa masomo, hata katika result zake za O level hazikuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo mimi niliona kwamba hii kitu kinampotezea, na mimi nilikuwa napenda sana kwamba asome nini, apate degree ya kwanza, apate degree, apate mpaka afike kwenye PhD.
Na okay.
Lakini sikutegemea kabisa kwamba ile ingeweza ikageuka ikawa ni opportunity kubwa namna hii.
Ni lini ulianza kukubali kusema kwamba kumbe hiki kitu nilikifikiria tofauti na jinsi kilivyo?
Mimi nilianza kukubali baada ya kuona kwamba pamoja na mambo ambayo tulikuwa nasoma kwenye, kwa mfano magazeti walikuwa wanaandika mambo mengi ambayo yalikuwa hayanifurahishi, na mara nyingi wale wauza magazeti likitokea tu jambo wananiletea mimi, gazeti la nini. Kwa hiyo mimi kwa kweli ikafika hata wakati nilikuwa sisomi, wala nilikuwa siyanunui kabisa, hasa ya magazeti udaku nilikuwa siangalii kabisa wala siyasomi, kwa sababu yalikuwa yanaandika kwenye negative attitude.
Na okay.
Lakini baadaye nilijaona at her age kwamba mtoto ameweza kuwa na personal development, na mama yake alikuwa anajaribu sana kunieleza kwamba huyu bwana mtoto ni kipaji chake na ana neno, mimi ni mkali sana, napambana naye. Nilikuwa namlaumu sana, kwa nini nani? Na hata wakati fulani tulitaka kumpeleka shule ya masista kule Moshi, lakini baadaye tu suddenly akabadilika akarudi Dar es Salaam. Lakini after 2-3 days. Lakini mimi tangu akiwa kwenye kile kipindi cha watoto mimi niliona kwamba ana talent, lakini I thought kwamba na nilitegemea kwamba huyu angeweza kuja kuwa journalist moja mzuri sana, na nilimshukuru sana mzee nani IPP na Regional Mengi kwamba walikuwa wanamkuza vizuri. Lakini alivyoingia kwenye hii mambo ya uigizaji, mimi nikaona sasa kweli mtoto sasa ndio amefanya nini, ndio amepotea.
Amepotea.
Lakini baadaye akawa movie zake zikawa zinaonekana, watu wananisifu, bana mtoto wako, umemwona mtoto wako. Baadaye nikaja nikaona mafanikio yake ya binafsi, ya kiuchumi, then pale ile pressure ikaanza kupungua.
Kupungua.
Pressure ikaanza kupungua na eventually nimeona leo ametufikisha mahali pengine mimi sijawahi, tangu nimezaliwa sijawahi kukaa mbele ya waandishi wa namna hii. Wala sijui ni kitu gani kingenifanya labda nije nikae nao namna hii, sijui ni kitu gani.
Lakini leo mtoto ameweza kufanya.
Lakini leo mtoto ameweza, akaweza, nikakaa
Ambaye hukuwahi kumtegemea.
Sikuwahi kutegemea.
Iliwahi kufikia kipindi ambacho labda mlifikia kuwa na misunderstanding kabisa, labda hata za kuto kuongea na mtoto kutokana na haya mambo ambayo yanaendelea?
Exactly.
Na ilichukua muda gani na ilikuwaje?
Nakumbuka mimi nilishaka almost 2 years, solid 2 years.
Mm.
Nilikuwa sitaki hata kuongea naye.
Mm. Mm.
Nakumbuka baadaye nilija kuongea naye mwaka 2011 alipokuwa anafanya mtihani wake wa form 4.
Mm. Mm.
Nikamwish ile nani nzuri kwamba nakutakia mafanikio katika mtihani.
Mm. Mm.
Na nakumbuka vile vile kuna siku alikuwa anazindua ile filamu yake ya Foolish Age.
Yeah, I remember. Baada ya kutoka kwenye matatizo.
Ya, na alinialika baba nini, Mama vile vile akawa anasumbua, baba njoo bana mtoto nani.
Mm.
Nikamwambia sikiliza, hii mimi mambo yako ya drama don't involve me.
Mm. Mm.
Mimi nitakuja siku unapata degree yako ya kwanza, me I'll be there, lakini hii kitu siji. Na I didn't come.
Mm.
Sikuja. Lakini kwa kweli nilikuwa myopic tu, nilikuwa sina vision, maana hata hii mambo ya nani nilikuwa sio mpenzi sana. Mimi ni actually niko sana kwenye mambo ya politics.
Mm.
Lakini sasa sio mambo ya hii mambo ya usanii na nini na nini kwa kweli. Although pamoja na kwamba na sometimes napenda ku watch movies, lakini kwa kweli sikuwa sijaingia deep.
Mm. Ah, okay.
Lakini naona mtoto amenivuta sasa hivi, hata nikiona tu nini gazeti, mambo ya filamu, nasoma magazeti na nini.
Mm.
Yeah.
Ameweza kubadilisha mawazo yako kwa kiwango gani?
Yeah,
Na sio mawazo tu kutokana na yeye, lakini generally kwenye mtazamo wako wa maisha kuhusiana na sanaa ama kuhusiana na maisha kwa ujumla, amekubadilishaje Lulu?
Kwa kweli amenibadilisha kwa kiasi kikubwa sana.
Mm. Mm.
Amenibadilisha kwa kiasi kikubwa sana, na nimeweza kuona kwamba kumbe hata sisi hawa wasanii wa kwetu wanaweza wakakua wakawa kama tunavyoona wasanii wa Hollywood.
Mm. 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 Mm.
Nikaona kama hao Nigeria alikotoka, nikaona kumbe ni kitu kinawezekana.
Mm. Mm. Na okay.
Yeah.
Na okay. Na chochote nakupa nafasi ambacho ungeweza ama ungependa kusema, labda hujawahi hata kumwambia Lulu mwenyewe, labda leo unatamani kumwambia Lulu mwenyewe akiwa kama mwanao, anything, chochote kile. Mm.
Mimi napenda kumwambia Lulu kitu kimoja. Kwanza, kama alivyo, sijui kwa nini aliita picha yake Mapenzi ya Mungu, lakini nataka nimwambie mambo yote duniani yanaenda kwa mapenzi ya Mungu.
Mm.
Kwa hiyo aendelee kumtegemea sana Mungu.
Mm.
Jambo la pili, nataka kumwambia kwamba hii award isije ikamfanya akawa proud, asije akawa proud akaja akaona labda wale wasanii wengine wadogo wadogo, akaona kwamba hawa ni watu ambao wanajisumbua tu,
Mm. Mm. Mm.
Asije akaona namna hiyo. Kitu ambacho akiweke katika nani yake, aone kwamba kila mmoja, kila Mtanzania, kila mmoja aone ni sehemu ya mafanikio yake.
Mm. Yeah.
Yeah, kila mmoja aone ni sehemu ya mafanikio yake, awaheshimu, awapende, na katika hawa watu ndo anaweza na vile vile napenda nimwambie kwamba kama alivyosema, narudia tena kwenye mapenzi ya Mungu, kwamba wote tunakumbuka Lulu amepita katika kipindi kigumu sana, kipindi kigumu sana, na mimi nilifikiri pale ndio this the end of her, wala sikujua kama angeweza akatoka akaona courage tena ya kurudi kwenye hizi movie.
Mm. Sana. Mm. Mm.
Lakini nimejafikiria, nikafikiria mfano moja, nikakuta keki.
Mm.
Keki ni kitu kitamu sana.
Mm.
Lakini nikaangalia ile process ya keki inakopita kwanza inachomwa kwenye moto, then haiwezi kawa keki kabla haijapita kwenye moto.
Mm. Mm.
Sasa ye aone kama ye ule moto aliopita ulikuwa ni wa kumuimarisha zaidi.
Mm.
Ya, hata siku moja asikate tamaa.
Mm. Kama unavyosema amepita kwenye kipindi kigumu sana na mambo mengi yalitokea, kama unavyosema ilikuwa ndio kama uliona end of her.
Ndio.
Ulivyopata taarifa tu ya kipindi kile kwamba Lulu kuna 1 2 3 imetokea, akili yako ya kwanza ilikuwa nini uliyofikiria?
Ndio. Ndio. Mimi kwanza akili yangu ya kwanza sikuamini kama Lulu anaweza, maki by that time alikuwa only 16.
Yes.
Alikuwa bado mdogo, alikuwa miaka 16, na sikutegemea kabisa kama alikuwa na hata na uhusiano wowote labda wa mapenzi au nini, I didn't know that.
Mm. Mm.
Lakini kama mzazi ilinisikitisha tu, nilisononeka sana.
Mm.
Tumekuja nikawa namfuata kule mahakamani, hata kumuona siruhusiwi.
Mm.
Nimeenda kule gerezani, nimekuta walivyokuwa nakaa kule, kwa kweli iliniuma sana. Lakini ilibidi tu, sijui kwa nini lilichukuliwa ile tukio, lilichukuliwa kama tukio kubwa sana. Lakini baadaye ilibidi tuwe patient na muda ndio umefanya haya yaliyotokea.
Na okay.
Ndio.
Mi nafikiri ni kama nimemaliza. Otherwise kama una chochote kile cha kuongea ama ulitamani kuongea. Mama vipi? Mama unataka kuongea? Eh? Umechoka?
Mimi labda kitu ningeongea labda kwa waandishi wa habari. Waandishi wa habari, mimi ningependa tu kuwaambia watoto wangu, ndugu zangu, au maki wako age mbalimbali, waandishi wa habari sio age moja. Pengine labda hata na kaka zangu au hata wazazi wangu wako waandishi wa habari ambao mimi napenda tu kwamba hebu wajaribu kuandika vitu vya halisi. Kama matukio kweli, mimi sijali kama unaripoti tukio, ripoti tukio kama lilivyo. Don't exaggerate. Kwa sababu zile nani kwa kweli zinatuumiza sana. Kama sisi wazazi linatuumiza sana, hasa unapokuta kile kitu cha uongo. Maana mara nyingi mimi najikuta nachukua simu nampigia huyu. Kwa nini mbona nimesoma gazeti namna hii? Sasa mamake ndo alikuwa ananiambia, baba shikana, tulia, uongo kabisa, wala hiyo kitu mtoto mimi nakuhakikishia. Sasa kidogo nilikuwa na, lakini wanaweza katupata mshtuko, wanaweza kutuletea hata maradhi. Kwa kweli unajua huwezi kujua mapenzi mzazi na mwanae mapenzi yake yakoje. Sasa mimi nilikuwa napenda waandike vitu vya uhalisia, lakini sio vitu vya exaggeration, vitu vya uongo kwa kweli. Hebu tuondokane na hiyo tabia.
Mtoto wako mwingine akitaka kuingia kwenye maigizo sasa hivi unamruhusu?
Kabisa kabisa, with clean heart.
Kabisa.
Kabisa kabisa, kwa roho nyeupe.
Na nahisi utampa guidance yako wewe.
Kabisa nitampa guidance yangu. Nitampa guidance yangu na sina Ndio.
Okay. Mimi nafikiri nimemaliza kuongea na baba. Leo mama kidogo tunampumzisha, ameshafanya.